Leo nataka tuangalie jinsi gani unaweza kutumia simu kuupload video YouTube kama vile unatumia kompyuta. Kwa hiyo moja kwa moja nitaenda kwenye Google Chrome, na ukifungua tu Google Chrome inaonekana hivi. Hapa nita click YouTube. Kwa hiyo itaload hapo YouTube, itakuja kama hivi. Sasa kama simu yako ina uwezo hivi ilivyokuja, sio desktop. Kwa hiyo utaenda hapo kulia uta click, kisha click utaenda kwenye desktop site, utaweka tiki. Ukiweka tiki itaload na itakuja na muonekano mpya. Kwa unaona kabisa hapa video sasa zimejipanga kama kwenye desktop, na chochote ambacho mtu amekifanya kwenye desktop pia huyu mtu kwenye simu Android au kwenye simu yake iOS anaweza akakifanya. Sasa hapa kama unataka kuupload video na magnify tu hapa, unaenda hapa kwenye icon na click, anagoma hapa, unaenda kwenye upload video. Kwa hiyo ukienda kwenye upload video itakuja kama hiyo hapo, utaenda hapo uta click hapo, utaenda kwenye downloads. Hizi ndo video zako hapo, unachagua file yoyote, ukiklik hapo kushoto na kupa memory card, simu yako, image, videos. Kwa mfano mtu kaenda kwenye videos hapo unakuta ziko kwenye mafaili mbalimbali. Kwa mimi naenda tu videos hizo hapo kwenye storage yangu. Toka hapo naichagua video yangu ninayotaka, labda ni hapa ya dark reaction. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba ndio ina upload. Hapa juu ambapo maandishi yamewekewa highlight, unataka uandike hapo. Kwa kwenye kuandika hapo, labda utaandika kulingana na mwenyewe unachokiandika, labda utaandika dark
Uliyetusaidia kwa viwango hivi, uliyetusaidia tukawa na furaha muda wote,
reactions of photo synthesis,
hata tungetingwa, hata tungekuwa mazingira magumu, bado wewe ni Jehova, unajitosheleza maishani mwetu.
alafu unaweza kuandika labda ni bracket Calvin cycle.
Aha, twende sasa, watu wa Mungu, tumwambie
Toka hapo hii description yangu wanaweka link, kwa ni link hapo na paste. Baada ya hapo, hapa ninaweza nika upload thumbnail yangu, nika browse hapa, katafuta picha fulani ambayo naweza nika upload hapa, browse, kaenda kwenye image hapo. Kwa hiyo ile pale ni dark reaction light independent reaction. Kwa thumbnail yangu inakuwa hiyo hapo. Baada ya hapo, hapa chini nakuja nachagua kwamba video ni kwa watoto au sio. Nasema not, it's not made for kids, kwa sababu ukichagua kwamba ni kwa watoto inakuwa inawekwa kwenye YouTube ya watoto. Unaweza kaenda kwenye more options, kuna mambo ya paid promotion kama video yako ina vitu kama hivyo. Kama haina, unaenda tu hapo kwenye video location, unaandika location yako. Kwa mfano mimi naandika Tanzania. Hapa ni inategemea na wewe mwenyewe unataka kuandika wapi. Unakuta kama hapa imeandika Tanzania Ports Authority, mimi nataka iwe Tanzania peke yake. Sasa nikaichagua Tanzania. Kwa hiyo hapa sio lazima uandike Tanzania, unaweza ukachagua mkoa, eneo lilopo. Then from there type, kuna category ya video. Kwa mfano unaona kuna educational, music, gaming, lakini kwa mimi hapa natumia education, kwa hapo sina haja ya kubadilisha.
Hapa ina upload sasa kwa 44%. Sasa baada ya hapa nitakuja kuonyesha, ikimaliza ku upload nitakuja kuonyesha jinsi gani unaweza uka add elements na ukaipublish. Video ishamaliza ku upload, unaweza kaenda hapa, thumbnail yangu ni hapo, unaweza kaenda hapa ukachagua playlist. Mfano mimi playlist yangu ni Form 5 Nutrition Complete. Naenda hapo down, na hapa it's not made for kids. Kwa hiyo kutoka hapo naenda kwenye video element namba 2, naenda huku kwenye add. Nikisha add hiyo nabonyeza labda hii hapa. Kwa hapa tayari nakuwa nimesha add hapa button ya kusubscribe pamoja na video, lakini video naweza nikaichagua yoyote toka kwenye channel yangu. Naona inafunguka hapo, naletea labda nichague video yoyote, nachagua labda hii hapa. From there na add tena element nyingine, nataka ni add labda playlist, chagua labda playlist nutrition, na add element nyingine, nachagua tena playlist, labda chagua playlist labda ya cytology. Kwa baada hapo nakuwa nimesha add element zote, na kama ambavyo unaweza kuona hapo haya maandishi yanabadilika kumaanisha kwamba huwezi kuadd nyingine yote. Hapo unaweza ku play uone.
Subscribe the channel for more updates and just share the channel to your fellow students so that they can get this knowledge. For any question or concern, just comment below. Thank you.
Kwa hiyo hichi ndio kipande ambacho kitakuwa kule mwishoni kwenye yale maelezo ya mwishoni. Hii video zitakuwa zinaonekana pale, akiklik yoyote hapo inatokea hapo, na save. Alafu kisha save utaka wamekuandikia add end screen, hiyo hapo ishamaliza. Unaenda kwenye visibility, unaenda kwenye publish. Lakini kuna kitu nimekumbuka hapa, inawezekana sikuandika video location. Ngoja niangalie video location kwenye more options, video location andika Tanzania. Kwa hiyo ishaandika video location, naenda kwenye visibility kule namba 3, naandika publish na publish hapo. Kwa mfano hii ni link, kwa hiyo link naweza nikaicopy labda, copy. Mimi hapa nakuwa nimeshamaliza. Nikikopi hivyo naweza nikaituma kote kote kule, nikaipaste kama hivyo link. Kuna nilivyoipaste ile link imeleta ile video huko. Hapo nimepaste Telegram, lakini unaweza kushare kwa namna yoyote. Kwa kifupi ndio hivyo, subscribe hii channel kwa ajili ya kujifunza vitu vingi zaidi kwenye Android na kwenye kompyuta.